Ili tutengeneze mazingira ya kuwafanya wenzetu walio mbali, popote pale ulipo, maadamu na moyo wa kufuatilia kupitia mitandao ya jamii, I mean by any means, unaweza ukawa pamoja na sisi. Lakini nashukuru wale ambao wameendelea kutufuatilia toka jana. Nimepata shuhuda za watu wawili ambao wametendewa jambo kubwa na Mungu kupitia Facebook. Wamekutana na Mungu kwa njia ya Facebook. Kwa hiyo Mungu akutendee muujiza na mwingine leo ambao utaweza kutufuatilia kwenye somo hili. Nasema kuchukua kitu chako madhabahuni. Kwa hiyo tuko kwenye tendo la imani la kuchukua vitu vyetu mbele za Mungu. Na kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu Biblia inatupa uhalali wa kufanya hivyo. Yesu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Therefore, as a people who depend in Jesus, we are living by faith. We are taking our needs from God by faith. And this week I have this program, prophetic program, ambayo ina include tendo kubwa la imani. Wale watumishi wa Mungu mahali pengi ambapo upo, kwa hiyo enda na mimi. Na jana niligusa juu ya vitu vya muhimu sana kwenye tendo hili, vitu vitatu. Nikasema kichwa, nikazungumzia miguu, nikazungumzia na mikono. Lakini leo nitakuwa kwenye kipengele sasa, namna ya kudigest, namna ya kula, the kind type of food, aina ya chakula kwa ajili ya kukamilisha zoezi lako la kuchukua. Na nitaanza kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya 6.
Yohana sura ya 6.
Yohana sura ya 6, nianzie pale mstari ule wa 30.
Yohana.
Wewe utapata nafasi utasoma mpaka mstari ule wa mwisho, lakini sisi tutaanza hapo mstari wa 30, tutaenda mistari kadha wa kadha, alafu nitajaribu kukuwekea msingi mzuri.
Amen. Amina.
Can you read over there?
Amen. Neno la Bwana linasema, wakamwambia,
Nasemaje? Wakamwambia,
unafanya ishara gani basi ili tuione tukuamini?
ndiyo, ili tuione tukuamini.
Unatenda kazi gani?
Unatenda kazi gani?
Baba zetu waliila mana jangwani,
Baba zetu waliila mana jangwani,
kama vile ilivyoandikwa,
kama vile ilivyoandikwa,
aliwapa chakula cha mbinguni
aliwapa chakula cha mbinguni ili wale.
ili wale. 32.
Ndiyo.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
amini amini nawaambieni,
amini amini nawaambieni.
siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni.
Endelea. Yes, endelea.
33.
Anasemaje?
Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni
Chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni
na kuupa ulimwengu uzima.
na kuupa ulimwengu uzima.
34.
Inasemaje hiyo?
Basi wakamwambia,
Basi wakamwambia, Bwana,
Bwana, siku zote utupe chakula hiki.
siku zote utupe chakula hiki.
35.
Chakula gani?
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Yeye ajaye kwangu
Yeye ajaye kwangu
hataona njaa kabisa,
hataona njaa kabisa,
naye aniaminie
naye aniaminie
hataona kiu kamwe.
hataona kiu kamwe.
36.
Oh my God. Rudia huo mstari tafadhali.
Amen. 35 inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Anasema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Yeye ajaye kwangu
Yeye ajaye kwangu
hataona njaa kabisa,
hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe.
naye aniaminie hataona kiu kamwe. Amen.
Wait. Lakini habari hii inaanzia wapi?
Amen.
Habari hii inaanzia wapi? Kwa sababu unaweza usielewe mpaka walifika kwenye discussion hiyo.
Yes.
Yesu anaongea na watu, Yesu anaongea na wanafunzi.
Amen. Amen.
Wanafika mahali wanazungumzia chakula.
Habari hii ilianzia wapi? Ndio maana ukisoma kwenye ule mstari wa 6, hebu rudia tena hapo,
Amen. Kwenye mstari wa 6.
alafu nikurudishe ujue ilianzia wapi, inahusiana vipi na zoezi tulilo nalo.
Yohana 6 mstari wa 6 inasema, na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda.
Inasema hivi. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Filipo akamjibu, mstari wa 6.
Ni mstari wa ngapi huo? Mstari wa 6, ndiyo.
Amen.
Ehe.
Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu.
Naam. Ndiyo. Haiwatoshi. Ndiyo.
8.
Ehe.
Wanafunzi wake mmojawapo,
Wanafunzi wake mmojawapo Andrea,
Andrea nduguye Simoni Petro,
ndugu yake wa Petro. Andrea alikuwa ni kaka yake wa Petro.
akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shayiri
Akamwambia, yuko hapa mtoto yu na mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini
na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Amen.
Wait my son.
Amen.
Kabla sijaendelea, nataka nijibu swali hili ambalo linawasumbua watu wengi sana, na ni kipindi ambacho watu wengi wanachanganyikiwa.
Amen.
Nataka napokufundisha, unaposema neno hili, daka kitu hiki kikae kwenye kichwa chako. Kwa Mungu yote yote. Hebu sema hivi, sema kwa Mungu yote yanawezekana. Sema tena, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu hujawahi visikia, hujawahi viona, huna uhakika navyo, lakini kwa Mungu vinafanyaje? Vinawezekana. Hii natamani kama akili yako ikae kwenye level ya kuruhusu Mungu aanze pale huwezi kabisa. Let God start there na afanye kitu ambacho yamkini ni zaidi ya akili yako. Sasa unaona Mungu alipokutana na hawa watu wana wa Israeli wakati anawatoa kutoka kwenye ile nchi ya Misri, kwa sababu kazi ya Mungu huwa ananena. Aliwaambia, ninawatoa na wapeleka nchi ijayo maziwa na asali. That is the good news. Alisema good news. Jana niwaambia vitu vitatu kwenye hii somo na vitu vitatu. Nikasema kichwa. Nikasema kichwa ni nini? Nikasema kichwa ni nini? Musa, nilisema kichwa ni nini?
Moja, namba 1.
Namba moja. Hiyo namba moja ni nini? Nilisema kichwa ni nini? Mwambie mwenzio kichwa ni wewe. Mna kichwa ni nini? Mungu wangu. Kazi nyingine hii sasa.
Maono baba.
Yes, nilisema kichwa ni maono.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Kichwa ni maono.
Amen.
Hebu sema kichwa ni maono.
Kichwa ni maono.
Sasa mnasikiliza. Kichwa ni maono. Ni picha ya kile unachotaka. Hebu sema amen. Na nikasema cha pili ni miguu, cha tatu ni nini? Mikono. Sasa Mungu anapoenda kwa wana wa Israeli, kitu cha kwanza anaachilia, anafanya deliver ya maono, wawe na picha mahali wanapokaa, hawatadumu kuteseka vile. Mungu anazungumza, anatoa taarifa, nimeshuka ili niwatoe katika nchi ya mateso, niwapeleke nchi ijayo maziwa na nini na asali. Wakati anazungumza alikuwa bado hajawatoa. Kwa hiyo alizungumza akiwa bado wako kwenye ile eneo. Anachokitaka nini? Wawe na picha hiyo, hata kama wanakaa pale, waanze kuhama kwenye akili zao, wahame kwenye nchi ambayo hawawezi kunywa chai, waende kwenye nchi ambayo kuna maziwa na nini na asali. Wanaendaje? Hatua ya kwanza, wanaenda kwa njia ya maono. Wako Misri, ndio maana hata wangepigwa sana viboko, baada ya maono kufunguliwa, hawaishi pale wanapopigwa, wanaishi kwenye hatima ya maono yao. Jana nikasema unatakiwa ujifunze kuishi kesho au kuishi baadaye yako, usiishi leo. Adui anapotaka kukumaliza anapiga leo yako. Sasa moja ya kanuni ya kufanikiwa kwako, jifunze kuhama leo yako uwe kwenye kesho yako, ili adui anapokuja kwenye leo yako akukute haupo.
Maumivu yanayokuja kwenye leo yako hayawezi kuwa makali kwako kwa sababu umefanikiwa kuhama. You are not living today, you are living tomorrow. Ndiyo maana ya imani ni kuwa na uhakika wa nini? Wa mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo ni maisha yanayotarajiwa. Not this time. I expect next year I will be like this, like this. Kwa hiyo shetani anapokuja kupiga miguu yako, kumbe wewe tayari kesho yako unamiliki gari. So you don't fear. Unamwambia okay, piga miguu, lakini mimi sio wa yule miguu, mimi ni yule mwenye gari. I'm living tomorrow. Kwa anapohangaika na miguu, unamuona kama anafanya vitu ambavyo ni nonsense. Hebu sema nonsense. Sasa sijui kama unaelewa. Kwa hiyo Mungu akaambia, na watoa nchi, na watoa nchi ya mateso, na wapeleka nchi ijayo maziwa na asali. Remember, Mungu si mwongo, Mungu habadiliki, Mungu hana kigeugeu. Akisema amesema. Kwa Mungu alipozungumza namna hiyo, hao watu walikuwa hawajajua. Kwa hiyo Mungu akataka hao watu wajifunze kuishi kesho, kuishi baadaye, sio kuishi pale walipo. Let them live tomorrow. Kidogo inaweza kuwa ni kitu usinielewe, lakini wanatakiwa waishi kesho, waishi yale maisha yao ya lini? Ya kesho, si sasa. Sawa sawa, mnanielewa? Sawa sawa. Unaweza usinielewe kwa haraka. Ndio maana walipokutana na magumu walilia kwa sababu ya magumu wanayokutana nayo. Mungu hakuzingatia sana magumu wanayokutana nayo kwa muda ule. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliwataka waishi maisha yao ya lini? Ya kesho. Kasome maandiko, anasema walipomlilia Mungu alipofika bahari ya Shamu, Mungu alisemaje kwenye machozi yao, kwenye kilio chao? Hakusema oh, jamani mnateseka. Alimwambia Musa, waambie, tell them, wale wanaolia waambie wasonge mbele, hapo wanapolilia sio pao. Kwa hiyo wasiumie na hali walionayo hapa. Maisha yao yako kesho, yako baada ya hii bahari. Kuna maisha yako baada ya huo mlima. Wewe hapo ulipo sio pako, maisha yako yako mbele. Sema amen kama unanielewa. Waambie wasinililie mimi, ila wamlilie nani basi? Wasonge.
Kutoka 14:15.
Yes, waambie kutanavyo, you have, unatakiwa vidharau. Okay, vimekuja, lakini mimi sio wa hapa, mimi ni wa pale. Kwa hiyo hii vita ni ya hapa. Kwa hiyo hii vita inaweza kaisha jioni, au mimi jioni nitakuwa nimeshachomoka. Imekuja hapa kwa sababu hapa ninapita. Kwa hiyo hapa ambapo panatumiza, kinachotufanya tuweze kusurvive ni kitu gani? Kuna kitu kinaitwa msosi. Hebu sema chakula. Ndio kitu ambacho nataka kujifunza leo. Hapa maandiko yanasema sasa, ndio maana nilikuwa nakupeleka kwenye Yohana ili tupate sasa picha au concept, twende pamoja. Inaposema wakasema baba zetu waliila maana jangwani. Maana ni chakula walichokula wapi? Jangwani. Na maana huwa inaliwa jangwani. Huwezi ukakula maana kama hauko wapi? Hauko jangwani. Kwa nini tunakula maana jangwani? Pale mbele inasemaje? Soma vizuri hapo.
Amen.
Kuanzia ule mstari wa 31, 32 inasema hivi.
Mstari wa 31 inasema, baba zetu waliila mana jangwani,
Anasema hivi. Kwa hiyo waliila mana wapi?
jangwani,
Baba zetu walikula mana wapi?
jangwani,
Wewe sema baba zetu walikula mana wapi?
jangwani, kama vile ilivyoandikwa,
Alafu endelea. Kama ilivyoandikwa,
aliwapa chakula cha mbinguni
aliwapa chakula cha mbinguni ili wale.
ili wale. 32.
Kwa hiyo maana ni chakula cha mbinguni walichokula wakiwa jangwani.
Amen. Yes. Jangwani. Amen.
Sasa unaposikia jangwa, maana yake ni eneo ambalo kukame, hauwezi kulima, hauwezi kufanya chochote.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini eneo hilo hilo ambalo hauwezi kulima, huwa halieleweki, halina kitu, ndio eneo hilo hilo ili ufike Kanani yako lazima upite hapo.
Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Na Mungu anachokifanya, utakapokuwa unapita kwenye eneo hilo la jangwa, uwe na uhakika hauhitaji kula chakula cha kawaida, unahitaji kula chakula cha tofauti sana, ndo unaweza tu ukavuka hapo.
Ndio. Yes. Ndio. Amina. Amen. Ndio.
Ndio maana nasema Mungu akawapa chakula cha mbinguni wakiwa wapi?
Ndio.
Jangwani.
Jangwani.
Na hii inakupa tofauti ya aina ya chakula walichokula wakiwa kule Misri kabla hawajatoka, lakini hapa jangwani wanapewa chakula cha mbinguni ili waweze kuvuka, ili waweze kutembea.
Ndio. Yes. Amina. Ndio. Yes. Amen. Amina.
Jangwani jua ni kali, jangwani mchanga unachoma miguu.
Ndio. Yes.
Sasa ili mchanga, ili lile jua, ili yale magumu yasikuzidi wewe, ni lazima, sio kama unanielewa, ni lazima ukule chakula cha wapi?
Ndio. Oh yes. Ndio. Yes. Aha. Amen. Cha mbinguni.
Cha mbinguni. Hebu sema chakula cha mbinguni.
Chakula cha mbinguni.
Naongea na mtu ananielewa? Hebu sema chakula cha mbinguni.
Chakula cha mbinguni.
Nani ananielewa? Inua mkono juu, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sasa nasema Mungu akawapa chakula cha mbinguni. Kwa hiyo, kwa nini aliwapa kile chakula? Anataka wao wafike kule walikokuona, walikoonyeshwa. Kwa hiyo maana yake Mungu akaambia, kwa hiyo wakati wanaenda, si kwamba walikuwa wanaenda tu, ndani yao wanategemea kwenda wapi? Kanani. Lakini kwa muda huo hawako wapi? Hawako Kanani. Kwa hiyo wako kwenye movement ya kuelekea wapi? Kanani. Eneo mojawapo wanalolipitia wakati wanaenda Kanani ni eneo la jangwani. The kind of food, aina ya chakula. Mtu mmoja aseme amen. Naongea na mtu ananielewa? Mwambie mtu anaelewa. Sasa ili uelewe aina hii ya chakula, maana unatakiwa kufanya evaluation. Nilizungumza ujijue wewe ni nani, una nini. Kwa mfano, tunachukua kitu madhabahuni. Kuchukua kitu madhabahuni, nataka uione safari yako ya kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kwamba kuna vitu unaviendea, kuna vitu unavitamani. Sasa vile vitu ambavyo unakuwa unavitamani lazima uweze kuvimiliki, si ndio? Unaanza kuvimiliki kwa imani. Sasa kuvimiliki, ukishafanikiwa kuvimiliki au ukishafanikiwa kuviona hivyo vitu, uviendee, uvifikie ili viwe vyako. Kuna miguu ya rohoni ili utembee ufike. Sasa unapotembea huko rohoni, kuna season za huko rohoni, kuna majira ya huko rohoni ili kufikia pale unapotakiwa kufika. Nilifundisha wiki mbili zilizopita nikasema, kwa nini hayo yanakupata? Kwa nini hayo magumu yanatokea? Kwa nini vikwazo vinatokea? Vikwazo vinavyokutokea mtoto wa Mungu ni tofauti na vikwazo vinavyomtokea asiye wa Mungu. Shout amen. Ambie mtu, mwambie unaelewa ninachokufundisha baba. Sasa you have to know. Nikasema kwa aliye wa Mungu, kwa nini haya yanakutokea? Kama sio wewe basi nijisemee mimi. Kwa nini yananitokea haya? Jambo la kwanza, adui ananifahamu kuliko mimi navyojifahamu. Nikasema unajulikana kuliko unavyojijua. Hiyo ndiyo sababu, yani wale adui zako, wale wanaopigana nao, wale wanaita watesi wako, yule unayemuita hafai, anakufahamu wewe kuliko unavyojifahamu. You can ask me apostle, bado sijakuelewa. Shetani anakufahamu kuliko wewe unavyojifahamu. Shetani anajua kabisa kwa nini wewe uko duniani. Shetani anajua kabisa kwa nini ulizaliwa uwe mwanamke, kwa nini ulikuwa mwanaume. Lakini wewe na wazazi wako mnasema ilitokea tu. Ila shetani anajua why. Naongea na mtu ananielewa? Unaweza kukaa na wenzio, they don't know why you are like that. Umenielewa? Kwa nini unapitia haya? Ndio maana mtu mmoja aliimba wimbo, Bwana Mungu we wajua sababu kwa nini. Anasemaje? Bwana Mungu we wajua
Kwa sababu kwa nini niyapitie haya?
kwa nini. Yes. Bwana Yesu we wajua sababu kwa nini. Sasa kuna mtu anasema, mtumishi, najua juaje hapo? Hebu ngoja nikujibu hapa. Umenielewa? Maandiko yanasema wakapita mahali wakakuta mtu mmoja, kama nakumbuka sawa, alikuwa ni kipofu.
Katika kutafuta kwa nini ni kipofu, wanafunzi wakamuuliza Yesu, kwa sababu walikuwa hawajui, hata kipofu alikuwa hajui, hata wazazi wake walikuwa hawajui.
Amen. Yes.
Wakasema, kwa nini, nani aliyesababisha mtu huyu awe kipofu?
Kipofu. Yohana 9 mstari wa kwanza inasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Unakumbuka? Soma, inasemaje? Inasema hivi, alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Kwa kama ni kipofu, maana since the day anazaliwa yule jamaa alikuwa kipofu.
Amen.
Ikawaje? Endelea.
Anasema wanafunzi wake wakamuuliza wakisema,
Anasema hivi, wanafunzi wakamuuliza Yesu, Rabi, yani mwalimu.
Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi?
Neno rabi maana yake nini?
Mwalimu.
Mwalimu. Kwa hiyo wakamuuliza mwalimu,
Ni yupi aliyetenda dhambi,
ni yupi aliyetenda dhambi?
mtu huyu au wazazi wake?
Kwa hiyo mpaka huyu anakuwa kipofu, ni nani ametenda dhambi? Ni wazazi wake au ni yeye mwenyewe? Tunataka tujue sababu ya kuwa nani kipofu.
Yes.
Kwa lugha nyingine ni sababu ya maisha ya huyu mtu kuwa hivi.
Ndio. Amen.
Si tunajua kabisa duniani kama huyu mtu anapitia mambo mabaya ni dhambi.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo wanafunzi wamepitisha moja kwa moja kwamba ni matokeo ya nini?
Ndio. Ya dhambi.
Ya dhambi.
Amen.
Sio kama mnanielewa?
Amina.
Lakini sasa walikuwa hawajajua ni nani aliyefanya nini dhambi.
Ndio. Dhambi.
Kama ambavyo unaweza kupitia eneo gumu haraka haraka, kwa watu wengine hawatafuti Mungu anasemaje, wanaona dhambi.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa unaweza kupita kwenye magumu watu wakajua ni dhambi.
Ndio. Yes. Ndio.
Unaweza kupita kwenye mazito watu wakajua ni dhambi, lakini ukweli Mungu wa Israeli huyu naye mhubiri anasemaje hapo?
Yes. Ndio. Yes. Ndio Baba.
Anasema hivi,
Anasema mstari wa 3, Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali
mstari wa 3 anasema hivi, Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake. Wait kidogo, angalia anachojibu Yesu.
Amen.
Huyu hakutenda nini? Dhambi wala wazazi wake.
Dhambi. Amen.
Anachojibu Yesu kwa wanafunzi mmoja ni kwamba hii shida mnayoiona haitokani na makosa, haitokani na dhambi.
Amen. Ndio. Ndio. Yes. Na dhambi. Amen. Ndio. Amina.
Kwa hiyo maana yake siku ile wanasaidiwa ufahamu kwamba kama mlifikiri tatizo hili linasababishwa na dhambi, lakini hili halisababishwi na dhambi.
Ndio. Aha. Ndio. Amina.
Wako watu wengi hata leo ambao tunawahukumu, anaweza kawa anapitia mambo magumu, watu wana conclude, wana majibu, wanasema haiwezekani upitie haya, lazima kuna mahali ulitenda nini?
Ndio. Yes. Ndio. Dhambi.
Dhambi.
Amen.
Lakini Yesu anamwambia no, no, no. Ni kitu ambacho natamani hata leo ujue.
Amen.
Anasema bali ni nini?
Bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Bali kazi za Mungu zidhihirishwe, ziwekwe wazi.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Huyu aliwekwa kwa ajili ya wakati kama huu, kwa ajili ya kazi za Mungu, ila alipita pabaya, alipita kwenye maumivu, alipita kwenye uchungu.
Amen. Amina. Ndio.
Sasa sio kila ukipita kwenye uchungu unakuwa ni mtu wa kumuona shetani moja kwa moja. Hapana, you need a time.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sio kama naongea na mtu ananielewa.
Amen.
Ni watoto wa Mungu wachache wanaotafuta kujua why am I passing over here? Kwa nini napita hapa? Na usisahau neno hili, hauko kwa ajili yako. Huwa nazungumza siku zote, hauko kwa ajili yako na hauishi kwa ajili yako. Uko kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Inawezekana Mungu amekuchagua upite hapo kwa sababu anataka ukiandaa kizazi fulani baadaye. Kwa hiyo pita hapo we mtu fulani, alafu Mungu atakapokutokea itasaidia mamilioni watakaopita kwenye eneo kama la kwako, na watajua Mungu huwa anatokeaga watu kama hao. Sema Mungu, manake Mungu aliwaambia na watoa katika nchi ijayo nini? Mateso, na wapeleka nchi ijayo nini? Maziwa na asali. Kwa hiyo alifungua vichwa vyao. Akaanza na kichwa cha Musa. Musa akaona, akaanza kuishi maisha ya Kanani kwenye mawazo, kwenye moyo wake. Nini? Mungu amenitokea, atatutoa hapa tulipo. Kwa kumbe hapa tulipo muda wa kukaa hapo umeisha. Ndiyo maana yake. We were. Hebu sema we were. We were, that means we are talking the past time. Umenielewa kwamba tulikuwa tunakaa hapa kwa muda fulani. Tulipita kwenye kukataliwa kwa muda fulani. Tulipita kwenye kupoteza kwa muda fulani. Kumbe si Mungu alitaka tudumu hapa.
Si Mungu alitaka tuwe hivi muda wote. Kama ni Mungu alituweka hapa kwa muda, ndiyo maana maandiko ya mahali fulani anasema mtapita, mtapita katika bonde la uvuli wa mauti. Mtapita, umeelewa? Mtapita, hamtakaa. Kwa hiyo huwezi kuzuia ku cross cut, kupita ile chocho ya kwenye bonde la uvuli wa mauti. Huwa tunakatishaga hapo, huwa hatulalagi, huwa hatujengagi nyumba, huwa hatukai hapo. Kama tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, utabishaje? Huwa tunakatisha bonde la kukataliwa, huwa tunakatisha bonde la kutokuwa na kitu, lakini hatutakuwa na kitu, hatutakosa kitu siku zote. Tutapita kwenye bonde la kukosa 200, haina maana mimi sina 200. Nitapita kwenye bonde la kuonekana sina chochote, lakini mimi ni nani nayekatisha hapo? Mimi ni nani nayepita hapo? Mimi ni yule, mimi ni yule. Angalia kule unayemwona, ni yule bilionea, ni yule mwenye kitu, ni yule mwenye jina kubwa. Haya, si kama unanielewa. Ni kama Mungu angemwambia mwanadamu, utapita, utapita katika tumbo ambalo halina vyumba, utapita katika tumbo ambalo hakuna magari, lakini mimi ni yule, nitakuwa na nyumba, nitakuwa na magari, nitakuwa nina move. Lakini huwa tunapita kwenye tumbo. Utapita, upitapo katika bonde la kukosa, usivunjike moyo. Hiyo ni safari ya kuelekea mahali fulani. Kichwa chako kifunguliwe, uone maisha yako yale, uione maisha yako ya baadaye, ili ukijikwaa hapo udharau kuumia, udharau maumivu, ukiumia jifute. Haya ndiyo maana maandiko yakasema anguko la mwenye haki ni mara saba, lakini huinuka. Oh my God, huinuka manake when you fall down for the first time, watu wasijiridhishe, watu wasiridhike na anguko lako, because kuna kuinuka tena. Sikiliza, mwanzo wowote unaweza ukawa na magumu, mwanzo sio mwisho. Mungu tangu zamani alidhihirika mwishoni, alijifunua mwishoni, alionekana mwishoni. Usibabaishwe na mwanzo, babaishwa na destiny yako. Mungu ananipa mafunuo haya ili tuifikie destiny yetu. Inawezekana naongea na wewe, ni vile unapita mahali pagumu, ni vile unakutana na mambo magumu, ni vile moyo wako umezima. Niko hapa nikwambie, usikubali moyo wako uzime kabisa, kwa sababu kuna jambo litatokea mbele yako. Maisha yako sio hapo, maisha yako ni ng'ambo ya hapo. Maisha yako sio leo, maisha yako ni kesho, maisha yako sio sasa, maisha yako ni baada ya sasa. Wakati ujao unaitwa zamu yangu. Wakati ujao unaitwa kukumbukwa. Wakati ujao ninafadhiliwa. Wakati ujao ni wakati wa kufutwa machozi. I say wakati ujao ni wakati wa mimi kuwa, I can see even my name. Wakati ujao hata jina langu linabadilishwa. Wakati ujao hata watu wataulizana, hivi wewe ni yule au ni nani? Oh my God. Biblia inasema mtu mmoja kwenye Biblia alifanikiwa, anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa na nguvu, alifanikiwa kupewa na kuona maisha yake yale. Raboko saka. Alipoona maisha yake yale ya baadaye, jamaa akaanza kuishi hayo maisha. Wakatengeneza maumivu ya sasa, lakini maisha yake aliyokuwa anayaona yalimfanya vumilie maumivu, yalimfanya puuze maumivu. You ask me, Apostle, what are you talking? Nazungumza wakati ndugu zake wanampa jina la dhihaka, wanamwambia bwana ndoto. Hakuvunjika moyo na hilo, aliona kuwa yeye mganda wake umesimama, miganda ya wengine imeinama. Anasema hayo ndio maisha yangu, mganda wangu utasimama, hii miganda mingine 11 itainama. Ukimuuliza mara mbili anasema niliona jua na mwezi vinaniinamia, kumbe mimi Yusufu wa kawaida, mimi ni yule mkubwa sana, mimi ndiye yule ufalme, mimi ndiye yule ambaye nchi itakuwa salama kupitia mimi. Kwa hiyo leo akisema haueleweki, leo akisema hauna maana, anasema hayo ni maneno yenu, nayaona maisha yangu, nayatazamia maisha yangu, nina kazi.
Sijui kama kuna mtu anaelewa. Then the guy, he was strong like that. Akawa na nguvu sana Yusufu. Wakajaribu wakasema, okay, wacha tuone tumfanyie vitu vya ajabu. Bado niko kwenye somo naendelea. Kwa nini yanakupata hayo? Kwa nini Musa yule Yusufu yalimpata yale? Because evil brothers na watu wengine wakasema kwa ndoto hizi ina maana sisi tutamtumikia yeye. Sasa tutamkomesha. Kabla hatujamtumikia lazima tumuue hapa, tumuangamize hapa. Ndio maana misukosuko hapa ikatokea, lakini hapa haikumkuta kwa sababu Yusufu ndani yake alikuwa amehama hapa, anaishi maisha yale, hayuko hapa, yeye yuko yule. Kwa hiyo walipomfanya vibaya, sio yeye. Sema Mungu nipe nguvu kuyaishi maisha yangu yale, kuishi wakati wangu ule. Tell your neighbor, mwambie pokea upako wa kuovertake. Overtake majira, overtake nyakati, overtake miaka, overtake siku, oh my God, overtake siku za mateso. Wakileta ugonjwa ndani ya mwezi wa 10, wewe unaishi miaka 3 baadaye. Sema inawezekana kwa jina la Yesu. Hiyo ndio walipigwa hata wale walienda kumkamata Yesu ni kwa sababu walikuwa jela, kwa sababu hiki kinachokufundisha ndicho ambacho Yesu alitumia method hiyo kukamilisha kusudi na kukamilisha malengo aliyokuwa nayo. Wakati anakuja dunia anasema lazima ni ukomboe ulimwengu na kila kitu. Sasa kama unaenda kukomboa, aliyeshika, aliyewakamata, unafikiri ataruhusu kirahisi? Kwa hiyo yeye aliweka defense, yeyote atakayekuja nitakamata, nitaua. Kinachofanyika lazima Yesu atoke, aishi maisha yake. Na yale maisha wanafunzi ndio walikuwa wanaambiwa, anawaambia kabisa, kasome Biblia. Ndio maana hata ile siku walivyomkamata Yesu, sema ehe, walivyomkamata wakati wanampiga walimuuliza eti wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Lakini wanapompiga muda ule hana ufalme ule ambao Yesu akasema ndiyo, mimi ndiye. Wakasema aha, unafikiri tutakuacha? Wakakamata, wakatoa vazi. Wanatafuta nini? Ufalme. Wakamtoa nini? Vazi. Wanapotoa vazi, nini maana yake? Awe open, awe loose, awe uchi. Unapokuwa open, you are losing a status. Unapokuwa uchi, unapoteza heshima yako. Kwa hiyo walipochokifanya ni kuondoa ile heshima na kujaribu kutengeneza ufalme wako haribike. Pale juu msalabani walipomtundika, walibandika ubao wenye dhihaka akiwa uchi wa mnyama, wanasema huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Manake hakuna Myahudi ambaye by that time angekubaliana. Kila Myahudi angesema hatuwezekani sisi tuwe na mfalme ambaye amefanyaje? Mfalme ambaye yuko uchi. Naongea na mtu ananielewa. Kwa hiyo waliweka ile, lakini kumbe Yesu alikuwa amesha move. Hayuko kwenye kile wanachokifanya. Ye anaishi another life. Kama bado hiyo hujaelewa, wakati wenyewe wameweka kaburini. Maandiko yanasema wakati wameweka kaburini, wakijua wameshaweka, jamaa ameshakufa, yuko wapi? Kaburini. Upande wa pili maandiko yanasema alishuka mahali powerful. Kwa hiyo yule anayemweka kaburini hayuko kaburini. Wanayemtega mitego hayuko pale kwenye mitego. It's another one. Hayuko pale. Yesu akusaidie kuni manyanyaso ya hapo wala hayatakugusa. Because you are no longer over there. So hauko hapo, wewe uko zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wakikubeza kwa hapo ulipo, utaona hao ni kama hawaelewi. Mnamzungumzia nani? Mimi. Ah, okay. Alafu unabaki unawashangaa. Hey, unajua wewe hivi hivi unasemaje? Kwani ni nani huyo? Even if you now you start to practice living another life. Naongea na mtu anaenda akawakuta Filipo na nani? Kleopa na mwenzake. Isn't it? Wana discuss, wanasema ise kuna jamaa alikuwaga nabii. Yule jamaa alikuwa hivi. Hawakujua Yesu alikuwa anaishi maisha mengine kabisa. Alafu naye akatokea miongoni mwao. Wanatembea nao. Wanayemjadili, wanayemsema ndo mwenyewe. Alafu anauliza mnamzungumzia nani? Wakamwambia kwani wewe ni mgeni kwenye mji huu? Kwani ufahamu habari ya Yesu, huyu Yesu wa Nazareth kilichotokea? Akamwambia kwani Alipokuwa hai hakuambia. Ona anachoambia. Maana yake alipokuwa hai hamkufanikiwa kujua maisha yake. Kwa sababu mtu huwa anahama maisha yake sio akifa. Yaani leo hii uko hapa, unaona niko hapa Mbezi kwa Msuguri, hapa napohubiri hapa, lakini maana yake I'm not here. Ili ujue niko wapi lazima uende kwenye maono nilionayo. Kwenye maono nilionayo utagundua I'm not here. Oh, hallelujah. Hallelujah. Inawezekana nahubiri hapa, lakini wapi niko? Picha yangu iko wapi? Unaweza ukashangaa, kumbe nahubiri hapa, mimi niko South Africa. Labda mimi niko Amerika. Hapa nimeinua madhabahu kubwa. Sasa wewe ukija unasema okay, huyu jamaa ngoja tumfanyie figisu afukuzwe pale kwa Msuguri. Wao wanafukuza kwa Msuguri, mimi sikogo hapo. Hallelujah, hallelujah. Nyinyi hamjaelewa. Kuna mtu ananielewa? Yaani ukielewa hilo ni rahisi tu. Unaanza kuishi, unaishi kule. Hebu nyosha mkono, sema kule. Sema tena kule. Sema maisha yangu yale yako kule. Familia yangu iko kule. Nyumba yangu iko kule. Leo nimepanga. Unaona nimepanga afu nasema namfukuza namkomesha. My life is there. Msiogope anayeweza kuangamiza mwili. Yesu alikuwa anajua kutupa picha kwamba mwili ni is a part of, lakini kuna maisha nje ya nini? Ya mwili. Ogopeni anaweza kuangamiza mwili na roho. Sasa did you know roho yangu, uwezo wa roho yangu, how can I live? Farao alikosea kwa sababu alipokuwa anakaa na wale watu alijua ni wa pale pale. Kwa hiyo alikuwa anawabadilisha tu kanuni hivi hivi. Mungu alishawahamisha wako kule. Mungu alishaliona taifa kule. Ndiye nimeshuka na wapeleka Kanani. Safari inaanza. Safari inaanza. Lakini huko njiani kote anaendelea kufundisha, hata wenye vichwa ngumu anaendelea kuwafundisha namna kuishi maisha yao. Namna akaanza kuambia hata kule kukoje, wakajua kabisa kule kukoje. Hivi nyinyi watu mnanielewa? Na wapeleka nchi ijayo maziwa nini na asali. Ina maana wao waliokuwa wanapelekwa nchi inayojaa maziwa nini na asali, ilikuwa ni jukumu lao kuandaa vyombo vitakavyobeba nini? Maziwa. Sasa utakuwa bwege kiasi gani? Umeambiwa unaenda nchi yenye maziwa na asali, hata kikombe huna. Si kama naongea na mtu anaelewa. Ningekuwa ni mimi ningeanza kuandaa viungu vya kutunzia mtindi, naanza kuweka chupa. Unajua unapotengeneza vitu kuna mtu anasema unaona kachanganyikiwa. Hey, jamani kachanganyikiwa. Muone hata mia hana eti unajua naishi maisha yale. I'm living that life. Ndio maana mwenye imani I'm living. Kuna kitu mimi nimekiona. Shout amen. Niliwahi fanya ibada mahali nikamwambia watu, beba funguo uje, nitakuwa na wiki la kuombea funguo. Waliokuwa wameelewa walibeba funguo, wanamiliki majumba yao. Yaani sijui kama unaweza kaelewa. Wengine nikamwambia beba funguo, alafu chukua, unataka funguo ya nyumba, funguo ya gari, funguo ya nini? Take it. Wakati fulani Mungu akanifundisha akamwambia, waambie watu hata kama hana hela akafungua account benki. Sasa unajuaga tabia ya lokole, mwambie mzazi ni tabia ya kilokole. Wanasemaga amen kanisani. Si kama naongea na mtu. Sasa kuna mtoto mmoja kipindi hicho maisha yake hayaeleweki. Lakini anasema, nikasema haina namna, naenda kufungua. Kwani kufungua account bank si 10,000 tu? Akaenda kufungua. Wengine hawa wakatake it easy. Na tukapata ushuhuda namna. Huyu mmoja alifungua, ndio baadaye akamwambia, akatokea kupata fedha, wakamwambia fedha hizi ni nyingi, uwezo ukapewa mkononi, una account benki. Lakini kumbuka kwenye maisha yake na aina ya maisha aliyokuwa anaishi, alikuwa hana ndoto ya kufungua nini? Account. Ndio anakuja anapata ufahamu. Ndio maana neno la Mungu lilipokuja walitutaka tuwe nani? Na kuna mwingine alikosa pesa kwa sababu alikuwa hajafungua account. Huyu mwingine kituko, hela zake ziliibiwa kwa sababu yeye hana account, ikabidi apitishie kwa mwenzake mwenye nini? Mwenye account. Na kwa sababu ilikuwa ni pesa nyingi, toka wakati huo mwenzake alivunja line na kila kitu alishahama, mpaka kesho kutwa hela zilienda.
Sasa unaweza ukaingia kwenye maombi ya kumlani Mungu, kwa kwani Bwana naomba ushughulike naye. Mungu hawezi kushughulika kwa sababu ni ubwege wako. Neno la Mungu lilikuja tengeneza akaunti. Kwa hiyo wewe ndio unahukumiwa kwa sababu ni kaidi. Neno la Mungu lilikuja kwa ajili ya kuandaa nini? Akaunti, hukufanya. Bado hamuelewi. Nani anaelewa? Muangalie yule anamwambia kuna kitu naelewa kwani hapo. Kwani leo unaposema hebu chukua tendo la imani, tunafanya tendo la imani. Unapochukua kitu madhabahuni uwe na picha. Kuna kitu unahitaji toka kwa Mungu. Chukua kile unachotaka. Chukua kile unachoomba kwa Mungu. Kimwili, kibinadamu, kuna watu watakuona kama sasa umechanganyikiwa. Na hasa kipindi hiki ambacho kila mtu anasema anachoweza. Freedom imekuwa kubwa. Sema freedom imekuwa kubwa. Ni kipindi ambacho kila mtu anasema lolote analoweza. Sasa isikusumbue. Unajua, mtu mwenye imani ni yule mtu mwenye uwezo wa kujikana. Lakini pia imani inataka mtu ambaye ni shujaa na jasiri. Imani inataka mtu mwenye uwezo wa kuthubutu. Imani inataka mtu wa namna hiyo. Tunakwenda pamoja? Hivi je, watu mnanielewa? Ngoja nitumie mfano mwingine. Hebu kila mtu aende moyoni mwake, angalie uwezo wa moyo wake kulielewa neno na kupokea neno. Mfano, nijibu hivi. Mtu mmoja, maandiko yanaeleza wazi kabisa kuwa alikuwa na madeni. Na yule baba alikuwa na madeni, akafa, akaacha mke na watoto na madeni. Umesoma haya maandiko? Kwa hiyo akabaki mke kwa sababu alibaki bila mume, aliitwa mjane. Na yule jamaa alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyekufa. Sawa sawa. Sasa kafika yule mdai anayedai lile deni, alipokuja kwenye ile familia akasema anataka achukue watoto ili watumikie deni la baba yao. Hello. Kuna mtu anaelewa? Sasa sikiliza, maandiko yanasema mama yule akafunga safari. Baada ya kuona watoto wake anataka kuchukuliwa, akaondoka akaenda kwa mtu wa Mungu. Akaenda kwa nani? Akaenda kwa mtumishi wa Mungu. Na alipofika kwa mtumishi wa Mungu akamweleza, mtumishi, ninadaiwa. Mume wangu alikuwa anadaiwa, amekufa. Sasa aliyekuwa anamdai amekuja anataka achukue nini? Watoto wangu. Nafanya nini? Nani ameisikia? Umesoma hayo maandiko? Inua mkono. Umeona? Itafuta hiyo. Alipofika pale kitu gani kilifanyika? Hebu nisikilize hapa sasa. Musa, unaelewa? Alipofika pale mtumishi alimwambia hivi, unataka nikufanyie nini? Hebu sikiliza maneno haya. Ni mtumishi wa Mungu anasema unataka nikufanyie. Hakusema unataka Mungu akufanyie. Unataka nikufanyie nini? Maana yake yule mama mpaka akafunga safari kwenda kwa mtu wa Mungu alikuwa na akili timamu, alikuwa anajua what I need, nataka kufanikiwa, na ili nifanikiwe lazima nipate mjumbe wa Mungu aliyetumwa kwenye maisha yangu. Nisikilize, maandiko yanasema muamini Mungu utathibitika, muamini nabii utafanikiwa. Kwa yule mama alikuwa na cleverness spiritual, ufahamu wa kiroho, kujua kufanikiwa kwangu kuna mtu katika dunia hii ambaye ni kuhani wa Mungu kwenye maisha yangu, kuhani wa Mungu kwenye familia yetu, kuhani wa Mungu kwetu. Makuhani wanakuwa wengi, lakini kuhani yupi ambaye ndiye wa kwenu? Kwa hiyo alifanikiwa kukutana na kuhani wa Mungu kwa maisha yao. Alipokutana na yule mtumishi, mtumishi akajua yule mama anajua, akamwambia unataka nikufanyie nini? Nikisema unataka nikufanyie nini hapa, utasikia watu wanavyotoboa majicho, wanasema unaona anajiinua. No, unataka kwa sababu alikuwa anajua yeye yuko kwa ajili ya watu. Kiongozi hawi kiongozi kwa ajili yake, anakuwa ni kiongozi kwa ajili ya watu. When you become a leader, you are leading people. So you are there for people. Wale walioenda shule kidogo wanaelewa is it leadership or citizen? What is it that we know? In civics, waliosoma civics inasema si nini for people, for people, for people. Government. What is government? Government is what now?
The government for the people, by the people.
Is the government for the people, of people, for the people, By the people. Hey, ingo, yani, hallelujah. Unaweza kutengenezea verse.
Amen. Nimeiona Bwana.
Government is democracy. Oh. Eh? Yes, is the government of the people, by the people, for the people, people, people.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo unaposikia, you can't be a leader if there is no people.
Amen. Amen.
For you to become a leader, you need a people.
Yes.
So uwepo wa watu ndio unaunda nini? Uongozi.
Ngozi.
Sasa kama huna watu, what are you? Unaongoza nini sasa?
Are you leading?
Kwa hiyo maana yake, if there is a prophet, if there is a pastor, there is a man of God.
Yes. Yes. Ndio.
He is a man of God to the people.
Amina.
So there is a people they want to hear from God.
Yes.
They are not meeting God.
Yes.
They are meeting a man of God.
Amina.
Hawakutani na Mungu, wanakutana na mtu wa Mungu.
Aha. Ndio.
Mtu wa Mungu, Mungu anataka tufanye nini?
Amen.
Mungu anataka tuende wapi?
Amen.
Mungu anataka nini sasa?
Ndio.
Mwezi huu Mungu anataka tufanye nini?
Amen.
Sema sawa.
Sawa.
Kuna mtu anamsaidia.
Ni Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza.
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa ngapi?
Wa kwanza.
Anzia wa kwanza hapo. Anasema hivi, inasema basi
Nasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa
ndiyo alimlilia Elisha akasema, ehe, nawe unafahamu ya kuwa
mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
ndiyo sawa.
Elisha akamwambia,
Elisha akamwambia nikufa.
nikufanyie nini?
Nani anasema?
Elisha, nikufanyie nini?
Anasemaje? Hebu sema tena. Elisha anasemaje?
Nikufanyie nini?
Nikufanyie nini?
Amen.
Asante, utaisoma yote hiyo nyumbani. Lakini rudia, Wafalme wangapi?
Wafalme wa Pili
Andika hiyo, uone nitazama. Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, utaisoma yote.
sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Amen.
Unapata hiyo habari.
Amen.
Lakini nilikuwa kwenye pointi, nataka uelewe kitu kimoja. Yule nabii anamwambia unataka nikufanyie nini? Baadaye anamuuliza una nini nyumbani mwako? Soma na hapo mtumishi, una nini nyumbani mwako?
Amen.
Ehe.
Anaendelea anasema, niambie, una kitu gani nyumbani?
Anasema hivi, niambie una kitu gani? Hebu sema una kitu gani nyumbani?
Una kitu gani nyumbani?
Hivi nyinyi mnaelewa?
Amen.
Wewe uliyeshindwa kulipa deni, wewe unayepitia mambo magumu, una kitu gani?
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa yule aliulizwa una kitu gani nyumbani?
Aha.
Una nini home?
Ndio.
Leo nakuuliza una nini kwenye kichwa chako?
Yes. Amina.
Unaona nini kwenye akili yako?
Amen.
Pamoja na hayo unayokutana nayo, lakini wewe mwenyewe una nini? What did you have? Unaweza ukampa mtu pesa ambaye hana pesa ndani yake, hata ile unayompa inapotea. Kwa nini? Ndani yake hana pesa. Ukimpa kiwanja mtu ambaye kwenye akili hana kiwanja, anaona oh, yani nyinyi baada ya kunipa hela mimi mmenipa nini? Kiwanja. Anaenda anapindikiza kwenye kamari, kwa sababu ndani yake hana chochote. Hamnielewi? Ndio maana nikasema unahitaji kuwa delivered in terms of mind. Kichwa chako kwanza kione. Ndio maana mwingine ukimpa pesa, kwa sababu anaona maisha yake pale, ile pesa inaenda kwenye maisha yake. Hawezi kwenda kununua bagia. Kinachokupelekea ukipata tu 20,000, mtaa mzima wanajua una hela, kwa sababu una fake maisha. Hivi naongea na mtu ananielewa? Miondoko inabadilika. Lakini kuna mwingine anaweza kawa na hela na msijue kabisa kama na nini, kwa sababu anaishi maisha haya. Maisha mnaoona hapa sio yeye, yeye yuko kule. Mtu hana kitu kwenye akili, kwenye maono, yuko kwenye msingi wa shule yake, yuko kwenye location, anasema hii shule inatakiwa ikae mahali fulani. Wewe unamuita hana 200, kuna vitu anavyo, ni yule kule, si wa hapa. Na pia anamuuliza una nini nyumbani?
Na ndio maana ni ngumu kumsaidia ambaye hana kitu au hana maono. Ombea mtu ambaye hana afya, kwa sababu unaweza kuwa unaumwa lakini unaona una afya kule. Kwa hiyo hata nikikwambia pokea muujiza, unang'ang'ania ndio, kwa sababu mimi sio mgonjwa, napokea muujiza wangu. Kesho utaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba ili tupate afya. Uhitaji kuangalia wameniona au hawajaniona, kwa sababu wewe mwenyewe unatamani, hata kama baba hayupo, hata kama mchungaji hayupo, unasema leo ni siku yetu Bwana, leo ni siku ya kuchomoka, leo mimi nahama. Yani wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Oh, haleluya, haleluya! Sio ile ya kuvizia. Unacheki, kwani wameniona? Hakuna. Unabugia, unabugia, unabugia. Ukiwa unakutana na wenzako, tuko kwenye maombi ya kufunga na kuomba, kwani unamdanganya nani sasa? Halo? Au unajisahau kabisa, unakuta biskuti kwa mdomoni, unakumbuka, hivi leo ni siku ya maombi. Maana yake unachokifanya wewe hauko hivyo. Kwa hiyo kabla hujafanya kufunga, hama uwe yule. Ukishakuwa yule, utakuwa na uchungu, utakuwa na nguvu, utakuwa na msukumo, utakuwa na pressure. Sababu kuna maisha unayaona. Sema sawa. Umewahi kutana na mtu ambaye anasema nataka ninunue ule uwanja. Uwanja unauzwa milioni 2, halafu yeye ana 200,000. Kwa anatafuta shilingi ngapi? 800,000. Sasa kwa sababu ile kitu anataka, cha kwanza awe na imani. Imani inafanyaje? Imani inaanza kuiyeyusha 800,000 ambayo unaona ni mlima mkubwa, kwanza inaonekana ni kitu cha kawaida. Jambo la kwanza, kazi ya imani. Jambo la pili, una concentrate kwenye target point ya maisha yako yale, ule uwanja ni wangu. Sasa okay, tumekutana, baba chukua hii 50,000 kakunywa maji. Huyo aliponipa 50,000, mimi naenda moja kwa moja kwenye uwanja wangu. Katika ile milioni 8 iliyokuwa naitaka, sasa hapa 50,000 hii, 10,000 nitanunua sabuni hii, lakini katika 20,000 hii nimelipa kwenye uwanja. Sijaipeleka, lakini nimeweka kwenye kibubu changu, nimelipa. Kwa hiyo kwenye ule uwanja sidaiwi tena 800,000, nadaiwa 780,000. Sasa mwingine anasema haina shida, za uwanja zitajisumbukia. Nimepata 50,000, kesho Kariakoo kuntwe hamna kitu. Nani ananielewa? Kwa sababu wanaoshinda watu wa duniani wanasema haba na haba hujaza kibaba. Imani, Yesu anatupa mfano imani. Wewe anasema hivi, imani sio mpaka uwe na package. Anza na kile kiwango kidogo, kiasi cha mbegu ya haradali. Hata mbuyu ulikuwa kama mchicha. Kuna marefu yasiyokuwa na ncha, si ndio? Ndio. Nani anaelewa ninachokifundisha? Mwambie mzee, unamuelewa huyu baba? Baba nakuamini itakuwa hivi siku moja Bwana itakuwa, nakuamini Bwana Yesu itakuwa, nakuamini, nakuamini. Mungu asema okay, sema kuamini sio shida, lakini ndani yako unaishi kile unachokiona. Nitakuwa na gari, nitakuwa na nyumba. Sasa anza kufanya mazoezi, umenielewa? Utakuwa na nyumba alafu unatembea kama mtu asiyekuwa na nyumba miaka yote. Anza kutembea kama mwenye nyumba. Sema amen kwa jina la Yesu. Ndio. Na unapoanza kupanga, let me give my own example. Nimeanza kuishi maisha ya single confused room. Chumba hicho nimepanga, wale watu wa Mbeya wanaelewa. Nimeanza kupanga chumba kiko airport. Yaani ukiingia kwenye kile chumba chote kina simenti sehemu ndogo, sehemu nyingine ni mashimo, maporomoko. Ni nyumba lakini na maporomoko. Lakini nasema one day nayaona maisha yangu. I see my life over there. Ukiweka kitanda, huu mguu huku wengine wameingia kwenye shimo, kwa hiyo kitanda kinanesa nesa. Kwa hiyo inabidi utafute tofali nje kujaza kwenye shimo. Kwa hiyo ukiingia kwenye kile kitanda sioni pale, nasema one day itakuwa. Hebu sema amen. Niona niko hivi, lakini mimi kuna maisha nayaona. Na tayari niko kwenye ngazi, nimetoka kwenye 5,000 nikaingia kwenye nyumba ya 10,000. Nyumba ya 10,000 kitanda hakitoshi, ila ni kizuri kimechapiwa. Cha kwanza ni tofali za Mbeya, unajua zenyewe hazijachomwa.
Kwa hiyo ukikaa hapo ukiamka asubuhi unakutana na udongo, unatoka ukutani unaingia kwenye godoro. Sasa hizi nimeingia sasa kipindi hicho nikahama nikaenda cha 10,000. Cha 10,000 kimechapiwa, hakina rangi. Tatizo lake ni kidogo, hata kitanda kitoshi. Nikaingia mwamba. Nikaweka tu godoro, kwa sababu godoro ukiamka unalikunja unaliweka ukutani. Chumba cha 10,000. Unaweza kujua huyu baba anachoongea anaongea kitu. Nakwambia ukweli kabisa. Nikatoka hapa nikafanikiwa sasa. Nikainuka nikapata chumba cha 15,000. Ni chumba la sebule. Chumbani ukiweka kitanda, kitanda kimejaa. Sebuleni inatosha kochi moja. Chumba na sebule. Nimehama viwango. Lakini kuna mahali naona. Sasa ukasema huyu jamaa anachoongea kitu gani? Nakwambia. Mzee Mwakabuta anaelewa, si nilipanga kwake hicho chumba. Sasa kipindi hicho anamiliki makochi matatu. Unafahamu yale makochi ambao moja linakuwa refu na madogo. Sasa nilikuwa na ile, na kwa sababu kile kinatosha kochi moja, kwa hiyo lilitosha lile kochi moja lile refu. Kwa hiyo yale makochi madogo yale nimehifadhi juu ya nini? Ya lile kochi kubwa. Kwa hiyo nafasi ya kukaa kwenye kochi la watu watatu imepatikana nafasi ya kukaa mtu mmoja, kwa sababu huku nimeweka kochi juu ya kochi na huku, lakini ni chumba na sebule. Niko kwenye safari, chumba na sebule. Nikatoboa, nikapata nyumba ya 20,000. Ni chumba na sebule na rangi, haina sinipoti. Sasa nikaingia hapo, nikaona chumba kama vile nimehama maisha. Unajua nina picha. Nikaenda nikachongesha meza Isengo, nikachongesha meza hiyo kwa shilingi 12,000 nakumbuka, ndefu. Alafu nikaenda nikanunua kuna makapeti kama makaratasi haya wanaweka juu ya meza, ndio nikaweka juu ya meza. Nikaenda nikaazima kiti kwa jamaa yangu huko ghetto, kiti kimoja kile tulikuwa tunaita common chair au chair, sijui kitu gani. Na yenyewe ile kiti imelegea, ukikaa inanesa nesa yenyewe namna hii. Lakini ni afadhali hapo kuliko kule nilikotoka. Na kile kiti mpaka leo ninacho, nimehifadhi kwa ajili ya ushuhuda wa baadaye. Unaweza kujua nikaingia hapo. Hebu sema amen. Naenda kwenye haya yote, lakini kuna maisha na ya mimi ni wakule. Mimi ni wakule. Mimi ni wakule. Hapa si ninapita. Mimi si wakule Bwana. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Wale jamani wakule, ukiwaona wakipita jangwani wanakula mana. Maana ni chakula cha mashujaa ili waendelee mbele. Unahitaji chakula cha kishujaa kuyaendea maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema hapa ninapita na kula chakula cha kishujaa ili nisonge mbele, na kula chakula cha kishujaa ili niendelee mbele. Hebu piga kelele, sema mimi ni yule, sema mimi ni yule wa kule kwa jina la Yesu aliye hai. Nani ananielewa ninachokifundisha? Sema mimi ni wa kule. Shuku naelewa ninachokifundisha. Kuna wakati wa giza, oh, mbele sioni, najiuliza, mbona kama hizi shida, oh, zimekawia kuisha. Katikati ya maswali nasikia sauti ndani. Imebeba nini hiyo sauti?
Imebeba ujasiri,
Oh my God. Ikinitaka mimi nikiri.
ikinitaka nikiri, nikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu,
Juu sana. Juu, juu sana. Mimi ni wa juu.
mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa
Mimi ni wa juu. My God.
Yaani saizi ndio huwa nafahamu kumbe Mungu alikuwa ananisaidia. Nilipokuwa kidato cha tatu nilinunua diary moja, not is it diary, lakini zilikuwa zinaitwa notebook. Nikaandika bila kujua naandika kitu gani, lakini niliandika kule nyuma ya ile notebook, niliandika Apostle Luka, Mtume Luka. Lakini naendelea kukumbuka, unajua kuna shule mimi nilisoma wakati nimechaguliwa kujiunga kidato cha kwanza, inaitwa Njombe Sekondari Njosi. Nimeenda huko shuleni, nilikuwa mkorofi sana kwa sababu ya ugumu wa maisha. Niliingia kwenye makundi sio mazuri just because of the hardest of the life. I don't remember ugumu wa maisha, kwa sababu nilikuwa ni form 1 aliye ripoti mapema kuliko form 1 wote. Umeelewa? Shule inafungua tarehe 21 mwezi wa kwanza. Mimi niliripoti tarehe 2 mwezi wa kwanza. Na nyumbani waliniposti kama mzigo, wakanipakia wakanikabidhi kwa konda. Nenda. Nina nguo mbili tu za kushindia. Nimenunuliwa shati ya shule nimeivaa, ni kubwa kuliko mimi. Suruali wamenishonea, wamekosea, ni ndogo. Miaka ile tunaita njiwa, humu nafika humu. Na kwa sababu hiyo huwezi ukachomekea namna hii, kwa sababu hii nuksi ya hapa haifiki huku, iko hapa nyingine, kwa hapa mkanda ndo unaunganisha. Kwa hiyo inabidi nivae shati lifunike. Nafika shuleni nakutana na form 4 waliobaki, kwa sababu ni darasa la mtihani. Wakanipokea kwa vibao, kwa mapigo na kunipeleka chooni kapige simu. Wiki moja ile ya kukaa pale niliona kama ni miaka 6 nimekaa. Jamaa mmoja mkorofi akaniambia, dogo, nenda ukanunue sabuni. Akanipa shilingi 20. Nenda ukanunue sabuni alafu urudishe na change. Unaweza ukapata picha. Nilijua utani, nikarudi nikamwambia, bro, we unanipaje? Alinipiga kimoja hapa. Nimesemaje? Nikakimbia niende nisemelee kwa brother mwingine. Yule brother mwingine akasema, amekwambiaje huyu? Ameniambia nikanunue sabuni nirudishe change. Akasema, bwana mdogo wangu usijali, haina shida. Unapoenda kununua sabuni ya ule uniletee, kuna kitu kinaitwa katala kule Njombe ni mandazi, uniletee na mimi katala 2. Nikamwambia haina shida bro, nipe hela. Akasema kwenye change itakayorudi. Sasa mpaka ufike nyumbani sio jirani. Moyoni mwangu nikahisi hamna haja ya kuendelea kusoma. Sikujua kama nakuja kwenye gereza. Pata picha. Wanakuja kuripoti form 1 wenzangu ile tarehe 21. Mimi ni mwenyeji, nishapigwa, nishafua nguo za mijitu na, yaani wakitaka kufua Jumamosi kama leo, mimi ndo naletewa nguo, sabuni. Kwa hiyo nilipewa nyumbani kwetu hela ya matumizi kwa miezi 6, nilipewa 5,000 na baba. 5,000 haikumaliza siku 3, sina hela. Kwa hiyo nilijikuta nimeingia kwenye makundi ya ugomvi na ukorofi. Kwa baadaye nikawa na mimi sasa mkorofi. Ukorofi wangu walipofika pale form 1 wengine, tumefika mpaka ile form 2 sasa ni mkorofi. Kazi yangu kubwa nilipokuwa pale ni kupiga na kuwadhihaki wale ambao ni viongozi wa vikundi vya dini. Nina rafiki yangu anaitwa Kenneth Haringa, ni mwalimu yuko pale Mbeya Sekondari. Ni mmoja wa watu ambaye anaweza kashuhudia, alikuwa ananishauri mimi kama ndugu yake, Luka usifanye hivi. Hata aliposikia Luka sasa ni mtumishi wa Mungu, akasema kweli Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikatoka tu huko naanza kuwaigiza wanavyohubiri, wanavyotoa majasho. I never know. I never know that is my destiny.
Nilikuwa sijajua hiyo ndio hatima yangu, lakini niko hivyo wakati mkorofi na waigiza namna wahubiri wanavyohubiri, afu nacheka hapo na wadhihaki wale jamaa zangu wale. Siku mimi naondoka shule, kabla ya kuondoka pale shuleni, tukio lilitupata ni hili, kwa sababu shule yote walikuwa wanajua huyu jamaa ni mwamba. Huyu jamaa, kwa sababu shuleni walikuwa wananiita Chuta plus Nduta. Unazifahamu zile wanaita AKA. Kwa hiyo ukifika pale ukasema Chuta plus Nduta is equal to 6. Sasa hiyo Chuta ni nini? Mimi ndo nilikuwa najua. Hello. Naongea na mtu ananielewa. Lakini haya yote najua kushuhudia kwamba we are living that life. Maisha yetu yako kule, sio hapa. Maisha yetu ni yale. Yule waliyemuona kibaka, yule mkorofi asiyefaa kwa lolote, huyu ndo huyu anayehubiri leo, ndo huyu ambaye watu wanaokoka, ndo huyu. Therefore I want to tell you something. Shetani alileta misukosuko, angalia nakosa hata pesa ya matumizi kule shule, ikiwezekana nikate tamaa, lakini Mungu ni mwema, alikuwa anajua who I am tomorrow. Who I am tomorrow, I say. Nilipofukuzwa shule nikawa nazoa mchanga, nauza mchanga. Miezi ya 12 Mbeya, mvua zimetoka kunyesha kwenye Christmas zile, unatafuta hela, unazoa mchanga, ndio unauza nini? Unauza mchanga. Lakini Mungu akanisaidia. Hebu sema amen. Kule, hebu sema kule. Hebu nyosha mkono sema kule. Nataka tuende maisha yale. Unapotoka na kuchukua, utakapokula leo, unachokichukua madhabahuni ifanyike kuwa ni mana kwenye ulimwengu wa roho, ifanyike kuwa ni mana ya kukuvusha uyaendee yale maisha. Narudia tena, utakachochukua madhabahuni iwe ni chakula cha kishujaa chenye kukupa nguvu miguu yako ya rohoni, chenye kukupa nguvu macho yako ya rohoni, ili uone kesho yako. My God, ukila chakula hicho wewe hauko miongoni mwa wanaovunjwa mioyo, wanaokatishwa tamaa. Iwe kwenye ulimwengu wa roho au ulimwengu wa mwili, baada ya chakula hicho uwe shujaa na hodari. Hata wakisema waambie sio mimi, mimi ni yule kule, mimi sio huyo mliyemsema, mimi ni yule kule, yule aliyeinuliwa, yule aliyebarikiwa. Mimi sio yule kibaka, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni yule bilionea, ni yule mwenye maduka matatu, ni yule, ni yule, sema mimi ni yule. Kile ulichokichukua uanze kuishi. Kama umechukua ni funguo ya gari, umechukua ni gari yako hapo, sasa tafuta funguo, hata kama sio ya nyumbani ya wapi, lakini una funguo. Mara nyingi tembea afu seme this is the key of my car. Watu watakuona, unaona amelogwa, waambie Yesu, nimelogwa, nimelogwa na Bwana Yesu. Uwe na funguo. Kama ni nyumba, tembea na hiyo. Hebu sema amen. Ndio, kuna mtu anasema unaona sasa hawa jamaa wamechanganyikiwa. Hatujachanganyikiwa, mtatuelewa muda sio mrefu kwamba hatujachanganyikiwa. Nani ananielewa? Simama mahali ulipo. Beba jirani zako. Wewe unayenitazama mahali popote ulipo, ibada yetu ile ya kesho ni muhimu sana. Na Yesu wa Nazareti atatutokea kwa viwango vikubwa sana. Wewe ambaye uko Dar es Salaam, weza kufika hapa Mbezi kwa Msuguri kuanzia saa 4:30 asubuhi. Wewe uliyeko Kibaha mpaka Morogoro unaweza kutoka mapema kuhakikisha saa 4 unakuwa umefika ili tuweze kuendelea na tukio hili kubwa ambalo linafanyika hapa. Sani hii na wakati huu ambao unahitaji kujiachilia mbele za Mungu na ili Mungu afanye kitu kwako. Wakati wenzio wanategemea uchawi na ushirikina, sisi hatuna, bali tunategemea jina la Bwana majeshi. Na tumechagua kuwa hapa wiki hili ili kwamba tupokee vitu kutoka madhabahuni kwa ajili ya maisha yetu. Heri, Yesu anasema heri mtu yule asiyekuwa na shaka nami. Lakini kwa wale ambao mko mbali, watu wa Mafinga, watu wa Mbeya, walio ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, pale pale ulipo nitakupa maelekezo. Leo tutafanya zoezi kama la jana. Tafuta kitu ambacho utakuwa na uwezo wa kukitafuna, utakuwa na uwezo wa kukula. Leo naachilia nguvu ya chakula cha mashujaa ili kuvuka jangwa, Hilo jangwa ambalo limekuwa linakusumbua. Inaweza kuwa ni jangwa kwenye akili, unakosa kwenda kwenye maono. Inaweza kuwa ni jangwa kwenye uchumi. Jangwa, obviously jangwa linachosha. Ukipita kwenye jangwa, watu wanakumbuka Misri kwa sababu ya jangwani. Maandiko yanasema baba zetu wakamwambia Musa, ona umetuleta jangwani, chakula hatuna, tunakufa na njaa. Tunakumbuka Misri tulikula na nyama. Ndio maana Mungu alishusha chakula ili wasikumbuke Misri, bali waione Kanani. Maombi yangu jioni ya leo, siku ya leo, naachilia chochote utakachochukua kwa imani na kuanza kukikula kwa sababu ya neno hilo litamka, itafanyika kuwa mana, yani chakula cha shujaa cha kukufanya usitazame nyuma, focus mbele, hata kama utakuwa peke yako. Na mara nyingi mwenye mafanikio anayetaka kufanikiwa ni yule anayepingwa sana na wengi. Ndivyo Mungu alivyo. God has no democracy. Mungu ana kura ya veto, akisema ndio, hakuna wa kupinga, hakuna wa kuzuia. Alisema nimeokoa na wapeleka nchi ijayo maziwa na asali. Kwa hiyo jangwa haliwezi kuwa tatizo, bahari haiwezi kuwa tatizo kwako, inawezekana wewe unayeamini sahihi. Ungana nasi kwenye ibada hii tunapoenda kumaliza, uhakikisha unamaliza pamoja na mimi, na Yesu atakutendea muujiza. Uliyeko ndani, inua mikono yako juu. Taka umwambie Bwana, fungua kinywa changu, nataka kula chakula cha mashujaa. Wakati unafanya mazoezi, jiunganishe pia na ibada ile kubwa sana ya kesho ya kuweza kupokea, ya kuweza kuvuka. Nimejifunza kudhiliwa na kufanikiwa katika yote, wewe bado ni Mungu. Ninajua kushiba na kuona njaa katika yote, wewe bado ni Mungu. Ninajua kupendwa liwa katika yote, wewe bado ni Mungu. Na ujua udhaifu na kuona afya katika yote, wewe bado ni Mungu. Acha upepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu. Yes. Na kuabudu. Acha giza nalo litande, mimi nitakuabudu Yesu, chanzo cha uhai wangu. Oh, na kuabudu. Father, I thank you. Father, I bless your name. I give a glory to you, Almighty Jesus, the mighty name of Jesus Christ. Tendo hili Mungu tunapofanya, dhihirika, onekana kwa uweza, kwa ishara na ajabu, katika jina la Yesu. Amen. Chukua hiyo ukule kwa jina la Yesu, chakula cha mashujaa.
Wewe uliyeko hapa pia.